Tumezoea kujua kwamba ukimwambia mtu asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, maana yake umemwambia tu tafsiri ya Kiswahili, amani shuke juu yenu na rehema za Mungu na baraka zake na nini na nini, alafu naye akujibu alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh, kwa maana hayo hayo tu, na wewe juu yako au juu yenu ishuke amani na nini. Sio maana yake ni hiyo hiyo, ni maana ndogo tu ya mwanafunzi ya kujua Kiarabu kwenda kwenye Kiswahili, lakini maana halisi ya amani, ukimwambia mtu asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, maana yake unamwaminisha kwamba bwana, wewe hapo ulipo uko katika amani na mimi, usinielewe vibaya, mimi ni mtu mwema kwako wewe. Kuwa na amani wewe mwenyewe, mali zako, ndugu zako, familia yako na kila ulichokuwa nacho kilichokuzunguka, chote kiko katika na amani. Mimi ni mtu mwema. Na ndio maana na yeye anatakiwa lazima akujibu kwamba akuhakikishie wewe uliotoa salamu kwamba na pia yeye ana amani hivyo hivyo, wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh, kwamba na wewe pia usiwe na wasiwasi, kama ulivyoniambia mimi niwe na amani mimi mwenyewe, nafsi yangu, mali zangu, familia yangu na kila kitu changu, basi na wewe pia uko katika amani, wewe mwenyewe, nafsi yako, mali zako, familia yako na kila kilichokuzunguka kiko katika amani.